Mwaka huu umeanza vibaya 2025.
Kwa nini?
Tumeona pia ndoa nyingi zinaanza kuvunjika. Tumeona Rich Mitindo amegombana na mkewe.
Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Ngoja, unajua kwenye maisha ndio maana ikaitwa dunia. Changamoto lazima ziwepo. Sawa, hata wewe Roja nyumbani kwako mengi hutaki tuyajue kwa sababu wewe mwanahabari unaona yataonekana sana. Lakini yako si kazi mazito Roja kushinda ya wale kina Rich Mitindo. Kwa hiyo tunachoombea dua wasigombane 2025, yani maisha yaendelee wae kama zamani. Naona hata wakigombana sisi hatupati chochote.
Ndio maana Rich karudi kuja kuomba msamaha au?
Hayo unaongea wewe. Mimi ninachoona kwanza sijui hata kama wamegombana na kusikieni nyie. Wiki yote mnanifuata.
Lakini Wolper kaandika kwenye mitandao, tumeona kwamba sasa hivi yeye,
Uliona wewe, mimi unajua kusoma I know some people day.
tumeona Amina Vikoba naye ameposti kwamba ndoa yake imevunjika.
Sie. Ngoja nikwambie, hao watu mimi siwafahamu na wasikia tu kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo siwezi kutia neno lolote kwenye maisha yao.
Tumfahamu hapa.
Nani?
Upo mjui?
Namfahamu ni dada yetu.
Amina.
Nafahamu wote ni wasanii, wanatasnia, lakini siwafahamu kiundani ya mahusiano yao. Unajua nyinyi wana habari mmesoma, lakini elimu yenu mimi hamnizidi. Na wafahamu kama wasanii wakubwa duniani ulimwenguni, lakini siwafahamu undani wa mahusiano yao.
Sasa si umesema watu
Again repeat, you know? Siwafahamu ndani ya mahusiano yao. You know, repeat again.
Sahihi kabisa.
Mko sahihi? Jasho linamtoka. Akiwa interview na mimi lazima jasho limtiririke.
Doto 2025 tumefika hii hapa, tutarajie nini kwako?
Dar es Salaam joto Doto.
Kuna wasanii wanajenga majengo, kuna wasanii wananunua magari. Doto 2025 tutarajie anafanya vitu gani vya maana?
Ngoja nikwambie, siku zote kizuri hakijifichi. Kama unavyoona kibaya kinavyokuwa kinaonekana mapema kushinda kizuri. Kwa hiyo tutarajie vitu vizuri. Sawa? Sisi wote nadhani ni wakubwa na nyie, hata nyie kuna vitu mnavifanya hamtaki hata vionekane. Lakini kuna kipindi ikibidi vionekane vitaonekana. Sawa? Kwa sababu ukisema ukionyesha chako na mwenzio naye atakionyesha. Na mwenzio yupo kukionyesha kabla nyie vyenu vikaonekana vibaya. Kwa hivyo vitu ni nyie wenyewe wana habari. Pale ndo kwa brother yetu Dotto Magari. Pale ndo kwa brother yetu Dotto Magari. Basi nyie wenyewe mtapenda upendo wenu, siku mtasema hata brother tukubali. Surprise hii yako, tuko kwako leo, fungua geti tujue huu mji wako basi vitaonekana. Lakini sio useme eti kushuhuda huu mji wangu, vina mwisho hivyo. Sijui umenielewa? Labda unaweza ukajenga nyumba yako ndio ikakuzika. Jamani ndio alikuwa sehemu yake anakuja kukaa hajamalizia. Kwa hiyo vitu hivyo vipo vyote kwenye maisha. Sio, na narudia tena siku zote, anaoharibu maisha ya mtu ni mtu kama wewe. Sijui umenielewa bwana Roja? Anaoharibu maisha ya mtu ni mtu kama wewe. Mtu hapa anaweza akakuona wewe mwanahabari uko hivyo, lakini wewe siku ukiamua jamani hii ndio mji wangu, watu wakashangaa. Huyu mwanahabari alijenga lini? Hela alipata wapi? Kumbe hamna, ni ubunifu tu na hekima na subira. Labda ulikuwa unaichanga kila siku 2000 yako. Maana ujenzi ni vitu vya mahesabu tu. Kama mahesabu mengine wanavyosema leo hii hela nitaenda wavuvi, nitaenda element. Sawa bwana. Kwa hiyo ndio kama mahesabu yayo. Hii hela leo nitanunua tofali mbili, hii hela leo nitampa fundi, hii hela nitanunua mfuko wa simenti. Kwa hiyo ujenzi ni vitu vya kawaida, havitishi. Si kama mwanzo zamani dunia ya nyuma, anajenga unashtuka. Ujenzi ni vitu vya kawaida tu.
Doto, we ni mfanyabiashara wa magari. Unajua mara nyingi tunakuona wanatangaza magari na nini. Mwaka jana bana, ndugu yako Billnass, mtoto wa Kinondoni, wamemzushia bana kwamba anaongoza kuwazima magari.
Ngoja nikwambieni, ngoja nikwambie.
Kwa nini unahisi watu wanahisi kwamba Billnass anazima magari?
Sawa, umeuliza swala zuri. Yule ni mdogo wangu na nimemlea mwenyewe, maisha yake yote nayajua. Yale magari yake, maneno ya mjini nadhani mnayajua. Hata mimi Doto una chochote, una hata gari la kutembelea, nadhani lakini mnajua. Yale ya kifahari napewa nauza. Lakini na vigari vyangu viwili vitatu vidogo dogo, nadhani wote mnavijua. Lile la blue kama la delivered, vile vya ST, maisha yanaenda. Kwa hiyo yule anaongopa, anamuongopea nani? Magari ni yake jamani. Kama ameanza kutumia marenji na mke wake Nandy miaka hiyo, lile alishindwaje kulinunua? Hebu angalieni, it makes sense. Kama mnakumbuka wasanii wa kwanza kufungua maduka ya biashara, nadhani ni yule dogo. Ndio mtu wa kwanza kufungua duka la simu kwenye wasanii waimbaji. Sasa emergency, wazungu wakwambia emergency, sio emergency. Duka la simu lina hela ngapi? Ni hela nyingi kama muuza magari tu. Sababu simu moja milioni 5, milioni 4. Piga hesabu kwa siku akiuza simu 10, simu 7, anashindwa kununua gari. Kama wewe mtu aliye chini kila siku unaweka 10,000 10,000 mpaka itimie milioni. Na kuna mwingine anaweka 20,000, na kuna mwingine anaweka 30,000 kwa mwezi 900,000. Sasa kwa nini ushangae kusema Billnass ile gari lake? Ni gari lake. Wanaimba mara ngapi na mkewe? Wamepata ndoa yao bei gani wamepewa? Nadhani katika wasanii wote walioongoza kupewa hela nyingi kwenye harusi yao ni yule dogo. Hakuna mtu yote ajitokeze, hamna msanii. Mzima watu wa benki wananisumbua sana. Simu yangu hiyo wewe weka nani rejection, rejected. Watu wa benki hao wananisumbua sana.
Aka fight mode bwana. Anasema
Sijui unanielewa? Katika wasanii Dar es Salaam hii, mkoa wa Dar es Salaam, Walooa ndoa zao na kupata hela nyingi, na shughuli yao wamekuja viongozi mbalimbali, wasanii wakubwa mbalimbali, matajiri wakubwa mbalimbali, kina Vunja Bei, kina Frank Noise, nani nani, wote wamekuja pale harusi ya Very Nice, na kila mtu kuonyesha power yake. Si nguvu, power. Maana nguvu kila mtu anazo, power. Emergency no again power. Power. Sawa, mimi natoa milioni, unatoa milioni 10, unatoa. Sijui umenielewa. Kwa hiyo ilipendeza, mdogo wangu alipata mchango mwingi. Kwa hiyo zile hela aliziweka benki. Kwa hiyo zipogi tu zipo. Sawa.
Sasa kwa nini wanamzushia kwamba anazima magari?
Hayo maneno na wakimzushia ndo wanazidi kumpeleka mjini. Sawa, hayo maneno. Hata kama mimi zamani nilikuwa nachukua vya watu nakimbizwa huyo huyo huyo. Leo namiliki gari zangu tatu, kwa nini uniogope? Naitwa boss. Unajua sasa hivi naitwa tajiri eh? Hata kama nyinyi hamtaki kuniita, kuna watu wakina tajiri. Nalipokea hivyo hivyo. Angalau sina chochote. Si ndio inabidi sasa?
Doto, mtuambie zile Defender sasa hivi zimekuwa habari ya mjini sana.
Ngoja nikwambie.
Niona Harmonize amenunua na yeye juzi kati, Billnass alinunua, Vunja Bei naye amenunua. Kwa nini hizi gari?
Ngoja nikwambie, ndio gari za kitajiri kwa watoto wa mjini. Sawa? Ndio gari za kitajiri, gari za kifahari. Yaani gari kama nguo. Leo itakuja gari, mwaka huu itakuja gari, miezi 6 itakuja gari. Kwa hiyo kwa mtu mwenye nguvu, mwenye power, tunarudia tena. Nguvu kila mtu anazo, ni power. Lazima ajionyeshe inavyotoka gari mpya. Kwa hiyo Vunja Bei ni mjanja, ana power. Kawaonyesha wafanyabiashara wenzie. Sitaki ichelewe hii gari, hata 2025 isigeuke mimi niwe nayo. Basi kaonyesha power, kalipaki. Kwani Vunja Bei sana magari mengi ya kifahari. Tuna marenji, tuna manini nadhani mnayaona. Yapo tu. Tena hana pressure nao, anawapaga hata vijana wake. Wanatembelea, yeye yuko Maulaya. Kwa hiyo nikaonyesha power. Kalipaki. Kazima watu midomo. Kwa hiyo ndo maisha ya kawaida. Kwa hiyo kila mtu mwenye power atalinunua. Kwani hamjui yale magari ya Kimarekani yametoka sasa hivi mabaya kama sura ya Isa. Yale yanaitwaje yale Marekani kila mtu anayo. Mara mseme sio Cadillac anaendesha na yenyewe yale. Basi yatakuja nayo. Cyber tax.
Sasa wewe muuza magari afu hujui hizo gari zinaitwaje Doto?
Ngoja nikwambie. Kuna magari mengine hayaletwi kwa kufanya biashara, yanaletwa tu kwa power. Hivi elewa maana ya power. Rick Ross anaweza kalinunua tu akaenda kiwandani, nitengenezee gari kama ile yenye sura kama yako. Basi ilikakaa mtaani wiki kalifungia ndani. Yaani power, unajua maana power. Kwa hiyo sio kila gari ya kuuzwa. Wewe unayaona hayo magari kwenye mayadi. Unayaona. Sio nayo wenyewe huko.
Tutarajie naye Doto.
Gari inatengenezwa na nondo.
Tutarajie Doto naye kumiliki Defender kama ya Billnass au ya Vunja Bei.
Kwa nini similiki mdogo wangu? Ndio mambo turudi tena power. Nitapoamua kujinyima niseme leo mwaka huu nitembee Defender, nitatembelea. Ni vitu vya kawaida mdogo wangu. Hata wewe mwanahabari au ujiona mwanahabari akija ofisini anaficha Prado yake, anaendelea na gari ya kazi. Hey, lakini baadaye mkija kushtuka, mbona huyu ana Prado ya milioni 60? Ni vitu vya ndoto vya kawaida kwenye maisha. Bwana. Kumbe una akili. Power si nguvu, hata wewe unazo power. Power yani ni mzigo, pesa.
Doto.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.